Men are just dogs, trash. Men are just everything, everything else apart from good. Yeah. Mbona on this specific day, on our wedding day, mbona amekuja?
Kwani kuna makosa?
Eh, kuna makosa.
Mimi ndio nimemuita hapa, sio wewe.
Ah, mbona hukuniambia na kam?
Ona msichana, peana simu sasa. Unataka kuni
Unataka kunichapa? Oh, so huyo apparently ndio guest singefaa kujua na kam, si ndio?
Msichana uza nyamaza.
Ninyamaze nini?
Ai, hapana. Hapana, hapana. Hapana, msijaribu kupigana. Msijaribu kupigana. Guy. Unaona mzee ameenda.
So unalia? Unalia?
Sanduku zimeenda wapi?
Unalia?
Tunafahamu kuwa niwapo karibu nawe hakuna lolote ambalo linaweza kukufanyikia.
Naam. Naam mzee.
Funua moja.
Nifunue gani yenye iko kwa mkono wa kulia ama kushoto? Gai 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 gai. Mzee, nimeona maajabu.
Unaweza kueleza watu ambacho kiko mle ndani.
Gai gai gai. Kuna nimeona picha, nimeona pesa. Nimeona hadi paka picha yako iko hapa ndani.
Jambo lingine ambalo liliweza kufanya yule mwanaume kuondoka ni kuwa alihitaji mtoto wa pili na akakosa.
Naam. Naam. Nasikia ni kweli venye mzee anasema.
Ni ukweli.
Hmm?
Ni ukweli kabisa. Kila kitu ananena ni ukweli.
Bwana mimi mjukuu wangu,
Naam.
hakuna chombo chochote
Naam.
ambacho kiko katika mikono ya shetani
Naam.
ambacho kinaweza kuwa safi,
Jesus Christ. Eh, ni mbaya.
Sasa unatuona tukiwa wachafu.
kwa sababu
Naam.
iliyotumika ni damu changa.
Ni damu changa.
Hiyo ndio walikuwa wanahitaji, ilikuwa na nguvu zaidi.
Naam. Ilikuwa na nguvu zaidi. Eh,
Ndio maana wakati huu
Naam.
Sara hajaweza kufunguka macho.
Sara hajaweza kufunguka macho.
Ningeweza tamani sana kumfungua macho, ila inahitaji muda mrefu sana, kwa sababu kabla ya kumfungua macho tunapaswa kumtayarisha kwa haya mambo ambayo yalifanyika.
Naam. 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 Muda mrefu. Naam. Naam. Kumtayarisha. Naam.
Aliyafanya akidhani kuwa yatakuwa rahisi, ila wakati ambao atarejea katika fikira zake, katika fahamu zake,
Wa? Naam. Naam.
atagundua amewapoteza watoto wake.
We. Mzee uta Naam.
Wakati huu fikira hizo hazipo kabisa, hazipo kabisa,
Hazipo. We.
kwa sababu ya yale madawa ambayo ameyameza, mengine kuoga nayo, mengine ni mimi mjukuu wangu, ni mengi sana yamefanyika.
Naam mzee. Ni mengi. Kwani watu mbona nyinyi mnakaa kama mapepo? Ni nini shida zenu?
You look like problems.
Macho ndio hii naona nayo.
Eh?
Kuna macho imefungwa hapa. Unaona kama
Hii ni mashetani.
Na ukubali yeye ni mwongo.
Hawa watu wajielewi.
Macho ndo yeye imefunguka vizuri
Huyo
Hawa watu wajielewi kabisa.
anaona. Sasa nini?
Wamefungwa mpaka akili. Wafunguliwe tu waeleze kuelewa.
Akili tu yenye natumia sio akili.
Eh?
Hata chenye wanafanya hata waelewi wanafanya nini hawa.
Natumia nini saa hii ndio useme nimefungwa akili? Natumia nini?
Yenye unatumia sio yako, umeweka huko kwa
Ah, we toka hapa
vyombo
mashetani huko.
wewe.
ama
Tumekopeshwa eh?
Mbona nisaidie hawa watu hapana.
Ah, tumekopeshwa hizi akili tunatumia.
Hawa watu hapana. Hawa watu wamenichokesha kabisa. Nimechoka.
So kama umechoka, kama umechoka basi
Wafunguliwe kabisa wajielewe.
sio ndio umetutoa huko pali umetutoa.
ulikuwa unatuitia nini? Ehe, kama umechoka ulikuwa
Mkuje mfunguliwe mtoe hizi vitu hapa.
Ai.
Kianza kupiga mdomo hapa.
tufungulie, kwani tumefungwa?
Kuna kitu
Unatuona
Eh?
yote umefungwa
tumefungwa wapi?
Nini mbaya na hawa watoto hawa?
nayo ndio tufunguliwe.
Ama ndio umetufunga?
Unajua watu ni unajua
Ambia mzee Koko wafunze adabu hawa.
Ah, we nyamaza yeah.
atawafunga.
La saa mzee Koko.
Mzee Koka Eh?
Wafunge mdomo hawa. Wafungwe mdomo hawa.
Hawa na
Ngenge hatufungwi, nyamaza.
Hebu angalia kiburi ya watoto hawa.
Kiburi yangu ni yako.
hawa wako na kiburi. Na hiyo
Si pia
Kuna watoto
Kiburi mbaya kiburi mbaya kabisa.
uko na yako. Si pia uko na yako. Muone. Kimbelembele yako.
Hebu angalia huyu sasa, huyu ni mtoto ama huyu ama ni mapepo haya?
watawakiona.
Mtu kinaangalia na kama pepo.
Hey.
Watakiona.
Hata nguo zenye ambazo umevaa zinakaa tu za huyo shetani wenyu.
So si ni heri zangu kuliko zako.
Mnafaa mbadilishe.
Look at you.
Anita, mbona unaongea?
Hey, huyu mtoto ana kiburi.
Sara, Anita, mbona mnaongelesha hivyo? Na mtu ambaye amekulewa.
Watu wako na pesa lazima wakuwe na kiburi. Unaona hiyo umaskini
Kiburi ya pesa za mashetani.
Zako ziko wapi?
ndo inawasumbua. Ziko wapi zako?
Na mimi na roho safi, nyinyi sasa mtaenda
Roho
Na roho safi
wapi?
safi na wana kijiji
imekupea nini?
Kwa sababu nyinyi ndio mmenyekea spirit.
hawataki kukaa na wewe. Ah, we, shut up.
Ah.
Hapana.
Acha kutufunga ati roho safi.
Sasa hii ni nini?
Unajua mnapiga kelele kwa mzee Koko. Umesikia venye mzee Koko amesema?
Aya, sawa basi mwambie amalize vitu zake.
Sawa basi. Haya.
Hmm?
Haya, tumetulia basi.
Sisi tuko na kazi za kufanya. Mnakuja kutuisia. Sasa wewe ulikuwa unatuita hapa kufanya?
Mkuje mseme mbona watoto wa
Haya, sawa, acha amalize basi.
Ade.
Na mbona mnakaa hivyo walai?
Aki hai.
Ah, malizeni hizi vitu zenyu man.
Hebu ambie mzee Koko anisaidie.
Tuko na kazi mingi za kufanya.
Hmm?
Sawa?
Hmm?
Wewe hiyo roho yako chafu nini kimbelembele mingi.
Ambie mzee anisaidie. Hmm?
Ndio maana wanakijiji wote wanakuchukia.
Usikia wamenivika sura mbaya, hata sipendwi na watu.
Now look at you.
Wamenivika sura ya yani ya chuki kabisa.
Now look at you.
Hata sipendwi ni ile kitu yenye wameniwekea.
Look at you. Hakuna mtu mwenye anaweza kuongelesha.
Hi?
Wamekuwa kwa injection.
Wewe wameniweka kwa rejection kabisa. Na ni hawa tu hizi vitu zao hizi. Hi? Angalia vitu zenye wanafanya.
Rejection ya nini tena?
Ni nani anaweza kuja hapa?
Naam mzee.
Ai.
Mjukuu wangu BonVee,
Naam mzee.
mwambie Selina kuwa kuanzia siku ya leo
Naam. Naam.
hataweza kusumbuliwa tena,
Utaweza kusumbuliwa. Amen.
Amen.
hautaweza kusumbuliwa tena.
Amen mzee, msaidie kabisa.
Asisumbuliwe haki.
Hmm?
Yale kelele ambayo anaweza kusikia kila usiku, leo mwisho wake.
Naam. Naam. Amen.
Yule bwana ambaye aliondoka
Naam.
atarejea.
Amen.
BonVee mjukuu wangu,
Naam mzee.
Selina, Selina.
Selina katika miaka yake,
Naam.
Selina mrembo.
jambo lingine ambalo liliweza kufanya yule mwanaume kuondoka ni kuwa alihitaji mtoto wa pili na akakosa.
Naam. Naam. Nasikia ni kweli venye mzee anasema.
Ni ukweli.
Hmm?
Ni ukweli kabisa. Kila kitu ananena ni ukweli.
Hmm.
Mm.
BonVee mjukuu wangu,
Naam mzee.
wakati huu
Naam.
ana mtoto mmoja ambaye ni wa kike,
Naam. Naam.
ila amejaribu sana kutafuta mtoto mwingine ikashindikana.
Naam. Naam.
Hayo yote ni kwa sababu kuna muda fulani chini ya miezi 5 iliyopita alikuwa na ujauzito.
Naam. Naam. Mzee na hizi sanduku ziko hapa na naona hizi zinazizunguka sana.
BonVee mjukuu wangu,
Naam.
kwa utaratibu
Naam.
nitaweza kukuonyesha kilicho mle ndani.
Naam.
Nilikuwa nakueleza kuwa
Naam.
chini ya miezi 5 iliyopita
Naam.
Selina alikuwa na ujauzito.
We. Ni kweli mzee anasema?
Ni ukweli.
Hmm?
Hata sijui mtu alienda wapi. Nilijipata tu sina.
Naam.
Alipomweleza Sara mambo haya, na huo ndio uliokuwa mwisho wa kiumbe hicho katika tumbo lake,
Naam. Naam. Wa.
kwa sababu
Naam.
walipopatana na Sara wakiwa na Anita,
Naam.
mwezi uliofuata
Naam.
aliweza kuona hedhi zake za kila mwezi.
Wa.
Kwa sababu ilikuwa jambo la kawaida, aliweza kwenda mpaka hospitalini.
Naam. Naam. We.
Pale hospitalini aliambiwa kuwa hajakuwa na ujauzito wowote.
Naam. Kai.
Namna kile kiumbe kilichotolewa mle ndani hafahamu.
Naam. Naam. Afahamu.
Tanzia nyakati hizo hajaweza tena kuwa na mimba.
Naam. We. Jesus Christ, mzee msaidia.
Ila
Naam.
wakati ambapo bwana yake atakaporejea
Naam.
ataweza kumpata mtoto wa kiume, kwa sababu hilo ndilo liliokuwa ombi
Amen. Naam.
lake bwana yake Selina.
We.
BonVee mjukuu wangu,
Naam mzee. We sasa
Selina anaonekana kuwa bado ana hofu.
uko na hofu, nasikia venye mzee anasema.
Ni kushangaa na shangaa juu ya hizi sanduku. Sasa naomba tu anisaidie.
Hmm?
Ni kushangaa na shangaa juu ya hizi sanduku, naomba tu anisaidie.
Nashangaa mbona na ulikuwa unasema zirudishwe.
Naam mzee.
BonVee mjukuu wangu, mwambie siwe na tatizo lolote,
Naam. Usikuwe na tatizo.
siwe na hofu, nikiwa hapa usiweze kutishwa na lolote.
Nisikie venye mzee amesema. Amen mzee. We. Sasa naam mzee.
BonVee mjukuu wangu, unaweza ukakaribia
Karibia.
jeneza moja.
Naam. We.
Tunafahamu kuwa niwapo karibu nawe hakuna lolote ambalo linaweza kukufanyikia.
Naam. Naam mzee.
Funua moja,
Nifunue gani yenye iko kwa mkono wa kulia ama kushoto?
kushoto itakuwa sawa.
Naam.
Nifungue.
Unaweza ukafungua.
Gai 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 gai. Mzee, nimeona maajabu.
Unaweza kueleza watu ambacho kiko mle ndani.
Gai gai gai. Kuna nimeona picha, nimeona pesa. Nimeona hadi paka picha yako iko hapa ndani.
Unastuka nini?
Nimeona hadi paka picha ya mamaka Anita.
Kutufuatilia kuingia huko ndani.
Bonvie mjukuu wangu,
Naam, mpaka pesa ziko hapa ndani.
picha yake mamake Anita umeweza kurejesha wakati mwingine, mara nyingine, ila hauwezi mfanya lolote.
Naam. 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 Ai ai ai, mpaka nimeona miguu za kuku ziko hapa. Unanuka tu.
Kila kitu ambacho kiko mle ndani
Naam.
kina maana yake.
Hey, mzee inanuka.
Bonvie mjukuu wangu, na ukitazama kwa makini utaona picha ambazo ziko mle ndani ni za watu ambao ni watu wazima.
Naam. Naam. Nimeona picha mpaka kuna alafu kuna zingine sitake niziguze sababu vitu ziko hapa ndani, kuna wadudu wana Na mbona Anita mnafanya hivi? Mbona hizi vitu mumeweka hapa ndani?
Unataka hizo pesa? You want that money?
Mbona? Hmm?
You want that money?
Kama kuna kitu umeona tukiweka hapo ndani utuambie.
Na mbona hizi vitu zote mzee ziko hapa?
Haya. Kama unataka hiyo pesa chukua.
Kila kitu kilicho humo ndani kina maana yake.
Naam. Wacha nishike na kijiti mzee.
Unaweza kukaribia na ukashika.
Wacha nichokore zingine. Zinanuka. Yaani foto hizi ziko hapa. Mpaka kuna picha za watoto wadogo wengine.
Bonvie mjukuu wangu,
Naam.
hao ni wale ambao tayari wameshatolewa kafara.
Naam. Wameshatolewa kafara.
Naam.
Mzee zinatoa harufu.
Bonvie mjukuu wangu,
Naam.
sio lazima mambo yakaja yakafanyika kama vile haya yamefanyika, ndipo mkafungua macho.
Naam. Naam.
Wale watu ambao waliweza kufanikiwa na kuenda katika nchi za ng'ambo
Naam. Naam ni We?
wakutafute
Nasikia venye mzee anasema.
ili tuweze kusuluhisha mambo kabla hajafika hali hii.
Nasikia venye mzee anasema. Mzee, hizi vitu zinanuka mpaka nasikia zimenipea homa.
Mjukuu wangu Bonvie,
Naam.
ndio yale mafuta,
Naam.
na huku uko na mimi sehemu hii, nafsi yangu iko na wewe kila wakati.
Naam. Naam mzee. Amen.
Kwa sababu hiyo usiwe na uoga wowote,
Naam. Naam.
kwa sababu niko pamoja nawe.
Guy.
Kazi hii imekuwa ngumu sana, ila umeweza kusimama
Guy.
na kuwasaidia watu ambao wakati mwingine hata shukrani hawana.
Naam, ni kweli.
Bonvie mjukuu wangu, haya yote yalivyofanyika
Naam. Naam. Naam.
ni miujiza tu,
Ni miujiza.
kwa sababu
Naam.
Anita hakutarajia haya.
Anita We, Anita unasikia venye.
Angekuwa anatarajia haya,
Naam.
angeweza kukuita katika hii harusi.
We.
Na ulipoita jina langu na kuniuliza kama naweza kwenda,
Naam. Ni kweli.
sikukataza kwa sababu nilijua kuna mambo mengi ambayo tungeweza kuyafichua.
Naam. Naam.
Na wakati huu umeona yale ambayo umeyaona.
Naam. We. Mzee, na hii ingine.
Hiyo nyingine
Naam.
ina mifupa tu ya kichwa,
Naam.
ila sitakuruhusu uweze kuifungua kwa sababu ya Selina ambaye ni yake sana.
Oh. Naam.
Wow.
Kwa muda huu anayehisi uchungu
Naam. Naam.
wa viumbe hivi ni Selina yake Sara.
Naam. Wow.
Unapaswa kufahamu kuwa wakati mwingine
Naam. Naam.
mama si wa kukuzaa tu peke yake, hata mlezi ni mama.
Ni kweli. Naam. Wewe ni kweli.
Usitudanganye. Usitudanganye tafadhali.
Eh?
Usitudanganye tafadhali.
Sara unaongea vibaya? Unaongea vibaya?
Mwambie na yeye aseme ukweli.
Okay, ni sawa.
Bonvie mjukuu wangu.
Okay, ni sawa. Naam. Haki ya Mungu mzee akikupiga kichapo sasa nisisikie ukinililia. Unasikia auntie? Haki.
Sitakuja kwako, acha apigwe peke yake.
Bonvie mjukuu wangu.
Naam.
Nimeyasema hayo kwa sababu
Naam.
Sara aliachwa katika mikono yake Selina akiwa na umri mdogo sana, lakini amemlea na maadili kabla ya kupatana na Anita.
Naam. Naam, ni kweli.
Hapo ndipo mambo mengi yaliweza kubadilika.
We. Msema.
Bonvie mjukuu wangu,
Naam.
ila nitawasaidia.
Amen. Wa. Naona hapa gari zinapita nini? Hmm?
Bonvie mjukuu wangu,
Naam.
kuna yule ambaye nilikuambia kuwa
Naam.
aliweza kuhusika katika yale mambo ambayo niliyasema.
Naam. Wow.
Katika muda huu
Naam.
ndiye naye jaribu kufanya mambo yake ya ujenzi,
Naam. Naam.
ila ataweka kila kitu chini, ila hakuna kile ambacho kitakachofanyika.
Naam. Oh, naam.
Bonvie mjukuu wangu,
Naam. We.
nitaweza kutafuta muda maalum
Naam.
na kushughulika na wewe,
Naam.
kwa sababu huwezi
Naam.
kumdhuru binadamu mwenzako ili upate mali yake.
Naam mzee. Naam. Wa.
Bonvie mjukuu wangu,
Naam.
yule naye sio mchache vile ambavyo anaonekana, ana nguvu zake na anafahamu kuwa niko sehemu hii, ila kichapo nitakachompa hataweza kuamini,
Naam. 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 Amen. Wasikia? Amen.
kwa sababu muda huu sehemu yoyote
Naam. Naam.
ambaye atakayeichimbua ili kujaribu
Naam. Naam.
kujenga nyumba yoyote atapatana na maji chini yake na itaweza kujengeka.
We. Amen. Amen. Sema amen. Wa. Wa mzee, mambo imekuwa ngumu hapa. Wewe.
Bonvie mjukuu wangu,
Naam.
na kwa namna moja ama nyingine aliweza kuhusika kwa sababu hakutaka kaburi katika shamba hili,
Naam. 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 Ni kweli. Wewe.
ila kwa sababu ya haki ya zile viumbe, kwa ajili ya damu ya zile viumbe ambayo inalia na kunililia mimi,
Naam. Naam. Naam.
wataweza kupata haki yao.
Amen. Mzee wasaidie. Mzee wasaidie jameni, kama kuna mtu ako na shida msaidie, na uchawi wenye uko kwa hii boma mzee, vitu zote, hata watu wapendwe, wakae watu wazuri. Unajua ni watoto na hawajui wenye wazazi wanapitia nini. Mzee wasaidie, mzee wasaidie.
Ndio sababu kabla ya kuwakomboa kuna mambo mengi ambayo kwanza yanapaswa kutiwa katika wazi
Naam. Naam. Naam.
ili yaweze kufahamika, kwa sababu huwezi kusuluhisha kitu ambacho haufahamu chanzo.
Naam. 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 Ni kweli. Wa. Mzee wasaidie.
Ila nitaweza kuwafungua macho, nitaweza kuwafungua macho.
Amen. Amen. Mzee wafungue, watengeneze, wakuwe vizuri, wakuwe watu wazuri. At least Ndio maisha yao pia ikaweza kubadilika, na niko na imani mzee atakusaidia. Niko na imani.
Amen, amen, amen. Aki nitashukuru.
Bonvie mjukuu wangu, kuna jambo ambalo ni la siri zaidi
Naam. Naam. Naam.
ambalo Anita na Sara waliweza kuzungumzia
Naam. Naam.
wakati uliopita.
Naam.
Walijipata katika hafla ngumu sana.
Naam. We mzee, hapa naona watu wanajenga hapa, sijui ni hizo pesa wanatumia.
Usiwe na wasiwasi,
Naam mzee.
nitakabidhiana nao kikamilifu.
Amen. Amen. We.
Bonvie mjukuu wangu, baada ya lile ambalo lilitokea kati yake Sara na Anita, waliweza kuitana wakaketi chini
Naam mzee. Naam. Naam.
na wakaelewana kuwa
Naam.
kwa sababu imani yao iweze kupungua, waliweza kuelewana kuwa
Naam. Naam. We awashindwe. Naam.
watafute mume mmoja na waweze kuolewa na mwanamume mmoja.
Naam. We. Oh, hivyo ndio mipango ilikuwa. Oh. We. Okay, nimeko na imani mzee atasaidia. Mzee venye amesema hivyo, ukisikia mzee amenyamaza, kuna vitu ambavyo anaendelea anafikiria na ameona hii sanduku isifunguliwe. Kuna hizo vitu ziko ndani na hii sasa sijui kama mahali penye zimetoa, yeye ndiye atasema mahali zitaenda.
Ikae tu hivyo kabisa. Sawa sawa.
So wacha tu venye anafikiria hivyo, kuna ni kama kuna mambo anafikiria, amesema atakufungua.
Sawa, hakuna shida. Nashukuru.
We. Guy. Unaona mzee ameenda.
Mzee mmoja.
So unalia? Unalia?
Sanduku zimeenda wapi?
Unalia?
Mzee ameenda nazo, umesikia?
Zikiletwa itani issue, zikienda tena it's another issue. Unalia nini?
Wawa, mzee ameenda, mzee ameenda nazo.
Unanishangaza.
So sijui mzee atasema nini.
So huyo analia nini?
Hmm?
Analia nini? Na alafu
Mzee ameenda.
Amezipeleka wapi?
So unajua ni mzee, ni mtu ambaye ako na amri zake. So wacha tu tuone.
Hiyo ni kazi ya Anita na Sarai.
Ah, we nyamaza bana.
Wacha tu.
Si ndio umeona tumeenda nazo?
Na si wewe ndio ulituleta hapa.
Eh, umetuona sisi tukaenda nazo? Wewe madhe, fikiria kitu nasema pia wewe.
Hapana. Sio hivyo.
Ah.